Sawa, nimekubali, ila hii haishi mpaka ishe. Hii haishi mpaka ishe. Haya ndo vita ndo kwanza inaanza. Nimekubali. Ila ni sawa, ila mimi kama JABALI siwezi kubali kirahisi, hata kama nimeshindwa kuchukua mwili wako Mtume Rashid, lakini tambua kwamba hii ndo vita ndo inaanza. Ila sijui niseme nini. Kama JABALI siwezi kubali iishe kirahisi, kwa maana siwezi dhalilika kiasi hiki alafu nikubali kushindwa kirahisi rahisi. Hiyo haiendi wala haihusiani kabisa katika maisha yangu. Ila Mtume Rashid, najua hapo ulipo huwezi tembea, huwezi fanya kitu chochote. Shukuru sana huyo Mungu wako unayemwabudu amekusaidia sana. Pasi na hapo basi wewe ingekuwa kwisha maiti. Ila nitakurudia. Mimi ndo JABALI, kuna kitu kinashindikana kwangu. Mimi ndo JABALI, na nikiamua langu huwa halipingiki. Kwa leo, wacha nikubali kuwa nimeshindwa, ila sikushindwa hivyo mnavyofikiria, na ni kwa sababu tu nimechelewa kutoa kafara, ila nitakapotimiza matakwa ya miungu yangu mimi kama JABALI na nguvu zangu zikirudi tena kama awali, nitarudi, nitarudi, nitarudi kulipa kisasi. Mtume Rashid, kuna kitu ufahamu ya kuwa mimi ndo JABALI, yaani jiwe lisilotingisika. Mimi ndo JABALI, bado vita ndo inaanza. Na hii ujumbe huu utafikia wenzangu wote, Mfalme Katili na Mama Shifuna, na watakaposikia hili basi ujue tutaungana nguvu zetu zote ziwe moja, ili tuweze kuja kukuvamia na kukuchukua. Wewe ni mali yetu, lazima tukutoe kafara, Mtumishi Rashid, ili tutimize matakwa yetu katika ngome zetu. Ila tambua kuwa umechokoza nyuki. Basi ngoja sasa nikwambie, mimi ndo JABALI, hakuna jambo linashindikana kwangu.
Kwa hili lazima ulipe, Mtume Rashid. Kwa kitendo hichi lazima ulipe. Siwezi kukuacha kirahisi, lazima ulipe kwa hili, lazima ulipe, Mtume Rashid. Kwa kuwa umetaka, basi nami nitakupa. Kuwa umelilia wembe, shukuru Mungu wako sana. Pasi na hapo leo ungekuwa kafara yetu. Ila kama nilivyokuambia, ndo vita inaanza, yaani sasa ndo vita inaanza. Wacha nikachukua wenzangu ili turudi kukuweza kukuchukua wewe, kwa maana hapo ulipo huwezi tembea wala huna nguvu, ila takaporudi kwa mara nyingine nitarudi kama Jabali, na hapo nitakuja na nguvu za mizimu, nguvu ya miamba ambazo zitaweza kunisaidia mimi kutimiza hatima yangu. Ila tambua, Mtume Rashid, umeingia mahali na ujumbe huu utaweza kufikia mpaka ndugu yangu Bravo, ili akaweze kujua ya kuwa ndugu yake amevamiwa na ndugu yake ameweza kuingiliwa katika himaya yake. Na pia wewe Mtume Rashid, nitakukujia, nitakukujia, nitakukujia na nitakuua. Mwili wako ni mali yangu. Kama niliweza kukuteka nyara na nikakuweka katika shimo la moto, ila ukatoroka, na sahii usione kuwa umeniweza, ila tambua ya kuwa bado niko na wewe bega kwa bega mpaka nikaweze kutimiza hatima yangu. Nitarudi katika mizimu yangu kuomba nguvu, nirudi tena. Sawa, nimekubali leo, ila nikirudi next time narudi full force, yaani mwendo wa kuua tu, na nikirudi lazima nikubebe. Huwezi nishinda, Mtume Rashid, huwezi, huwezi nishinda, Mtume Rashid. Mimi ndo Jabali na lazima nitatimiza malengo yangu. Kwa leo nitakupa ushindi, ila tambua kwa hii, kwa kuwa nimeumia hapa, miguu yangu, mwili wangu, kwa hichi sitaweza kukuacha salama. Najua niko katika wakati mgumu sasa, sina nguvu, ila nitakujia tena, nawe nitakuua. Yaani nita make sure unakufa kwa kuingilia familia yangu. Basi nami nitakuja tena kwa mara nyingine na familia yangu, Bravo, Mfalme na Mama Shifuna, ili tukaweze kukuangamiza wewe Mtume Rashid na genge lako lote.
Ndo vita inaanza. Kwa hiyo kuwa tayari kwa hili. Kwa heri.